Tangazo maalum. Naitwa Sylvester Gamanywa, askofu na mwongozi mkuu wa Wapo Mission International. Wiki hii ninakuletea ujumbe maalum ambao unaitwa thamani ya uhai. Tafsiri ya kawaida inasema uhai ni kitu kinachowezesha kiumbe kuishi duniani kwa kuendesha shughuli zake za kiwiliwili au kinyume cha ufu. Kumbe uhai ni kitu, kiumbe nacho ni kitu. Yako maswali ya kujiuliza. Je, uhai na kiumbe hivi ni vitu viwili tofauti au ni kitu kimoja chenye majina mawili tofauti? Kwa habari ya kiumbe nacho, viumbe hai ni vingi, kuanzia binadamu, wanyama, mifugo na wadudu. Na viumbe wote hawa wana kitu hiki kinachoitwa uhai. Hivi uhai nao unatofautiana katika hivi viumbe au ni uhai ule ule ndani ya viumbe vyote? Kana kwamba hii haitoshi, hivi sasa ulimwengu mzima unahangaishwa na kirusi cha korona. Wataalamu wanasema kirusi cha korona chenyewe hakina uhai. Isitoshe, sio kirusi cha korona tu kwamba hakina uhai, inasadikiwa virusi vyote havina uhai, lakini vinashambulia chembe hai zilizomo ndani ya viumbe hai. Wiki hii siku za Alhamisi na Ijumaa, kwenye kipindi cha Meza ya Busara kinachorushwa mubashara kupitia Wapo Radio FM na Shalom TV Online, nitawasilisha mada hii tata lakini muhimu inayohusu uhai kwa mujibu wa Biblia. Humo tunakwenda kujifunza ukweli kuhusu maswali muhimu yanayohusu uhai, ambayo ni maana ya uhai hasa ni nini? Chimbuko la uhai ni nini? Je, mwanzo na ukomo wa uhai ukoje? Zipi changamoto hatarishi dhidi ya uhai? Je, uhai una fidia? Kama ipo, fidia ya thamani ya uhai ni ipi? Ujumbe huu wa thamani ya uhai nitauhitimisha kwenye ibada mubashara Jumapili hii BCIC Mbezi Beach, ambapo watu wote mnakaribishwa. Lakini kwanza tukutane Alhamisi hii na Ijumaa kwenye kipindi cha Meza ya Busara Wapo Radio FM na Shalom TV Online. Usiache kumjulisha na mwenzio aweze kushiriki, tupate maarifa kuhusu thamani ya uhai. Ubarikiwe sana.